Nimekwambia mke wangu. Si umeona ukubwa wa shamba huu? Hili ni shamba dogo ambalo nilikuwa nalo hapa jirani na hapa na pale nyumbani.
Unajua kunifurahisha. Unajua kunifurahisha.
Eh?
Yaani unajua kunifurahisha. Hapa ukiuza hapa utafanya kazi. Si unaona hivi tunavyoishi sasa hivi?
Ndio.
Yaani maisha yatabadilika.
Sasa nakwambiaje?
Tatizo unajua mume wangu sio wewe. Yule ndugu yako yule.
Ah, yeye ndio nimempa hii kazi sasa, yule mdogo wangu.
Amekubali.
Eh.
Amekubali.
Yeye atafute wateja. Si unajua dalali mkubwa sana hapa kijijini yule mdogo wangu.
Anaweza kuona. Mume wangu.
Naam.
Mume wangu.
Umefurahi? Sasa utafurahi zaidi.
Yaani hapa.
Utakuja kufurahi zaidi siku dalali atakapokuja kuuza hili shamba. Sawa.
Yaani siku akiuza usiache kuniita. Natamani niwepo.
Basi mimi nitakuita ili ufanye ile biashara ambayo ulikuwa unaitaka.
Right.
Si unanipenda?
Sabuni yenyewe imeisha. Haya maisha haya.
Sasa hivi mke wangu.
Salama, karibu.
Asante. Mbona umenuna hivyo? Kuna chochote ambacho umepika ndani? Maana jana niuma.
Chochote.
Ndio.
Humo kuna nini?
Humo kuna makopo ambayo nimeokota hata bado sijajaza mfuko wala mshindwa kupima.
Umechoka? Pole.
Asante.
Asubuhi umeondoka umeacha 1000. Unarudi unadai chochote kitu. Chochote kitu ndo nini?
Lakini hiyo shilingi 1000 mbona ni nyingi sana?
Lakini nini?
Ungeweza kununua tembele mke wangu.
Kwa hiyo ningekula 1000 asubuhi na mchana hiyo hiyo. Wewe unaweza? Umeondoka asubuhi, umeacha 1000, unarudi unasema chochote. Ndo nini chochote?
Lakini 1000.
Lakini nini? Umeacha 1000, nimenunua vitafunio, nimekula, na wewe unarudi unadai chochote. Chochote ndo kitu gani? Hicho chochote unganisha na ili nenda kanunua chochote. Alafu maji ya kunywa yatakuwa bure. Sawa. Nimekuchoka.
Naam.
Nimekuita hapa na kukuleta huku kwa lengo la kusimamia ujenzi.
Ndio.
Nachokuomba mwanangu, usije ukaniangusha.
Naam.
Usiniangushe mwanangu, kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume ambaye tunakutegemea katika familia.
Ndio. Labda kwanza mimi shangazi, mimi nikuondoe shaka. Kwa sababu nahisi wewe mwenyewe unanifahamu sana mimi mwanao tangu ngali nikiwa mdogo. Kwa kweli sinaga mambo ya ajabu ajabu. Na katika hili nitalisimamia vizuri. Na si hili tu, hata kama kuna jingine nitasimama. Kwa sababu natambua kwamba nyinyi sasa hivi ndio mnazeeka sasa. Kwa hiyo jicho lenu ni sisi. Nisiposimama imara, unadhani ni nani atasimama shangazi yangu? Mimi nashukuru sana kwa kunipa nafasi hiyo. Ondoa shaka kabisa shangazi.
Sawa, usije ukaniangusha.
Ah, mke wangu. Kumbe muda wote umekaa hapa nje. Basi acha nikapambane hapo dukani kwa Mange ili ngakope mafuta pamoja na dagaa. Na unga pia nahisi umeisha. Sawa mke wangu.
Pambana kama wanaume wengine wanavyohudumia familia zao.
Ila ya maisha jamani, acha tupambane. Tunaweza kufanikiwa mbele. Hivi nianze kwenda dukani au niende kwa mdogo wangu kwanza? Lakini nisiporudi na mahitaji nyumbani, mke wangu utakuwa kwa moto wa kushikiki. Hebu acha niende kwa mdogo wangu kwanza, namsikiza anasemaje. Alafu kisha niende dukani.
Wow. Gile. Unajua mimi nakupenda sana. Yaani nashindwa kuficha hisia zangu juu yako. Naumia. Najua katika akili yako naona kama nakusumbua, lakini hakuna chochote isipokuwa ni upendo. Unajua, yani Grace, kwa siku ya leo jinsi ninavyokuona unaonekana kama mwezi wa 14. Unaonekana katika umbo lake asilia. Yaani Grace, nashindwa kuficha hisia zangu juu yako. Nakupenda, nakupenda sana. Oh. Mdogo wangu mimi yaani katika hili nimedhamiria kukusaidia. Yaani wala hata usifikirie chochote. Uko na mimi ni kakaako. Ah.
Kwa sababu utanikuta mbele.
Oh, subiri kidogo. Oya sister. Sister. Ah, habari yako?
Safi habari.
Safi. Unajua nilikuita muda mrefu sana, nahisi hukunisikia. Sasa sikujua shida ni nini.
Nimekusikia.
Umenisikia?
Yes.
Sasa sikia nikwambie. Hivi unajua sister, kwa mara ya kwanza tunakuona. Sijapatapo kumuona mrembo mzuri kama wewe.
Kwa hiyo
Yaani nilivyokuona dada nimevutiwa na wewe.
So.
Sikiliza. Nilikuwa naomba unisaidie japo namba yako ya simu.
Sina simu.
Eh?
Sina simu.
Shida ni simu. Sikiza nikwambie. Simu mimi nitakununulia.
Nunua simu utanipata.
Ah, sasa sikia.